Jambo mpenzi wa lugha, na kukaribisha katika kipindi chetu cha Kiswahili siku ya leo. Leo kulingana na ratiba yangu nimekuandalia mambo tofauti na yale ambayo tumezoea, ambayo ni sarufi na matumizi ya lugha. Hii leo nimekuandalia mambo tofauti. Ningependa tushughulikie wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tamthilia ambayo imeandikwa na mwandishi Timothy M. Arege. Basi bila kupoteza muda, ningependa kuwatambulisha wahusika mbalimbali waliotumika kujenga maudhui katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na ningependa tuanze na mhusika wa kwanza ambaye ni mhusika Yona. Tunaambiwa Yona ni mhusika ambaye alikuwa mzee wa miaka 66 na ni mhusika ambaye tunaambiwa ama tunaarifiwa alikuwa mtamaduni sana katika ile ndoa yake ya kati yake na mkewe Sara. Basi mhusika wa pili katika ile tamthilia ni Sara. Sara tunaambiwa ama tunaarifiwa ya kwamba kulingana na tamthilia alikuwa mkewe Yona ambaye alikuwa na takriban umri wa miaka 63. Tunaarifiwa kwamba alikuwa pia mtamaduni, ni mke ambaye alikuwa amevumilia sana katika ndoa yake na Yona hata kama kulikuwa na pandashuka katika ile ndoa yao. Wale wawili, msikilizaji, ambao tumeshughulikia walikuwa na watoto ambao walikuwa wamebarikiwa nao, na tunaambiwa waliweza kupata wale watoto baada ya miaka mingi hadi karibu walikuwa wamevunjika moyo. Na wale watoto wao tunaambiwa mtoto wa kwanza ama yule ambaye alikuwa akifungua mimba alikuwa ni Neema. Alikuwa na Neema, na mtoto wa pili alikuwa ni Asna, na kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa akijulikana kama Salome. Mtoto wake Neema alikuwa ameolewa ama alikuwa na bwana ambaye alikuwa anaitwa Bunju. Na wale wawili walikuwa wamebarikiwa na watoto wawili ambao ni Lemi na Mina. Katika ule upande mwingine kulikuwa na mhusika Dina. Dina ni mwanakijiji ama ni jirani wa Sara na Yona. Ni mhusika ambaye tunaona alikuwa ni mwenye utu, tunaona akija kumsaidia Sara wakati alipokuwa mgonjwa katika kazi zake za kinyumbani kama vile kupika. Mhusika mwingine ni Kiwa. Kiwa ambaye tunaarifiwa alikuwa mwanawe Dina. Mhusika mwingine katika ile tamthilia ni tunaarifiwa ni Bela. Bela tunaambiwa alikuwa mwanamke wa miaka 57 na alikuwa mfanyakazi katika pale nyumbani kwa Bunju na Neema. Kuna mhusika mwingine pia ambaye anajulikana kama Luka. Luka alikuwa ni mzee wa kijiji pale, alikuwa rafiki yake Yona. Na pia kuna mhusika Beni ambaye pia alikuwa ni mzee wa kijiji na rafiki yake Yona. Mwisho kuna mhusika ambaye anajulikana kama Kalasinga. Kalasinga ndiye alikuwa baba yake mzee Yona. Tunaarifiwa ni mzee ambaye katika zile enzi alikuwa wa kwanza kupata ajira kwenye duka la Wahindi. Basi msikilizaji na mpenzi wa lugha, asante sana kwa kunisikiliza. Nimefika mwisho wa wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hadi siku nyingine, na kuomba tu ombi moja, usisahau kuingia kwenye mtandao wa YouTube, subscribe ili uweze kupata mengi zaidi. Hadi siku nyingine, kwa heri.